Leo tulikuwa na matukio makuu mawili. Kwanza tunakutana na wadau katika sekta ya masoko ya mitaji na dhamana kufanya tathmini ya utekelezaji ya mpango wa miaka 10 ya uendelezaji wa sekta ya fedha hapa nchini katika sekta ya masoko ya mitaji, ambapo tathmini imeweza kufanyika na kuona kwamba masoko ya mitaji tumeweza kutekeleza kwa ufanisi malengo yaliyowekwa katika mpango mkuu wa uendelezaji wa sekta ya fedha, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu toka mpango huu ambapo ulianza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2020 2021 na unatarajiwa kutekelezwa mpaka mwaka wa fedha 2029 mpaka 2030, tumeweza mpaka sasa kuongeza thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji kwa asilimia 31.2 kufikia trilioni 37.2. Lakini vile vile mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yameweza kuongezeka kwa asilimia 61.8 kufikia trilioni 9.8. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo yameweza kupatikana katika kipindi cha utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha. Lakini vile vile tumekuwa na bidhaa mpya na bunifu ambazo zimeweza kutolewa katika soko letu la mitaji, ikiwa ni pamoja na hatifungani ya kijani iliyotolewa na benki ya CRDB na kupata mafanikio makubwa, lakini vile vile hati fungani ya jasiri na hati fungani ya maendeleo ya jamii, yani social bond, iliyotolewa na benki ya NMB na hati fungani iliyotolewa na taasisi ya maji Tanga, yani Tanga UWASA, ambapo tunatarajia kupata fedha takriban bilioni 53.2 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu kwa ajili ya sekta ya maji, lakini utunzaji wa mazingira. Hatifungani hizi zimeweza kufanya vizuri sana katika ukanda mwa kusini mwa Afrika na hivyo kuweza kufikia matarajio ambayo yamewekwa katika mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha. Sasa ni nini asili ya mafanikio ya mpango huu? Ni kutokana na mazingira wezeshi pamoja na shirikishi yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwezesha mafanikio haya ambayo yamepatikana. Mafanikio haya vile vile yanatokana na wataalamu ambao mamlaka inashirikiana na taasisi ya uendelezaji wa sekta ya fedha, yani Chartered Institute for Securities and Investment ya mjini London, ambapo leo hii tunazindua mpango wa wataalamu ambao wamethibitishwa katika sekta ya masoko ya mitaji. Watatakiwa kila mwaka kukidhi matakwa ya angalau kuwa na masaa 35 ya kuwawezesha kuwa wana utaalamu ambao ni endelevu na ambao ni wa kisasa zaidi, ili kuhakikisha kwamba tunatoa bidhaa mpya na bunifu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutaendelea kushirikiana na wataalamu wote kuhakikisha kwamba tunatekeleza mpango huu mkuu. Mpango huu mkuu ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambapo alisisitiza kuhakikisha kwamba tunakuja na bidhaa ambazo zitaiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini vile vile kwenye upande wa sekta binafsi kuweza kupata miradi fedha zitakazoweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini vile vile kuwezesha biashara zao. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku muhimu sana katika ustawi wa maendeleo ya sekta ya fedha. Sisi kama mamlaka tuna waahidi wa Shirika wote ambao tunashirikiana nao kwamba tutaendelea kufanya nao kazi kwa weledi na kuhakikisha kwamba soko letu la mitaji linaendelea kuvutia wawekezaji wa kimataifa, lakini vile vile wawekezaji wa ndani.
Matumizi haya ya hati fungani kwenye kupata mitaji ya kutekeleza miradi ya maendeleo tunaita ni matumizi ya njia mbadala. Mbadala tukimaanisha kwamba ni njia tofauti na zile ambazo zimekuwa zikitumika siku zote, kwa maana ya kwamba wadau wote wamekuwa wakitegemea bajeti ya serikali. Sasa tunasema kumbe ziko fursa za kutumia masoko haya ili sasa baadhi ya miradi ya maendeleo iweze kutekelezwa kwa utaratibu huu, na ile ambayo pengine kwa sasa haiwezi kukidhi vigezo vya utaratibu huu, hususan ile miradi ya kijamii, kwa mfano miradi ya maji, Tanga wamejitahidi, lakini kuna masuala ya elimu labda na mengineyo. Kule serikali inaweza ikajiendelea kujielekeza katika maeneo hayo. Sasa kubwa ambalo tunalifanya leo tunafanya tukio lingine kubwa sana kwamba mara nyingi miradi ya namna hii inatakiwa iandaliwe kwa viwango fulani vya kitaalamu. Kuna viwango fulani vya kitaalamu na taaluma zinazohitajika ili miradi hii iweze kukidhi vigezo na kukubalika katika masoko haya ya ndani na kimataifa. Kwa hiyo tunao wataalamu wetu wa ndani. Sasa wale wataalamu wetu wa ndani tunao utaratibu wa kuwajenga uwezo. Tunasema utaratibu wa kuwajenga uwezo kila mwaka. Kwa hiyo kuna seminar, kuna courses, kuna mafunzo, kuna warsha mbalimbali ambazo tunazifanya kupitia mamlaka yetu ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kundi kubwa lililopo hapa leo limekuja kwa ajili ya uzinduzi wa mafunzo hayo, ili sasa miradi yetu tunayoitengeneza iwe miradi bora na yenye kukidhi viwango vinavyokubalika kimataifa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wako hapa wataalamu wetu wanapikwa, na tunaamini baada ya muda mfupi Tanzania itaendelea kuwa eneo muhimu na la kupigiwa mfano, na wadau wengi zaidi watakuja kujifunza kwenye matumizi haya ya masoko ya mitaji katika kutekeleza hii miradi ya maendeleo. Hili jambo la matumizi ya masoko ya mitaji sio kwa Tanzania tu, ndio mwelekeo wa dunia nzima kwa sasa. Na ni jambo ambalo tunaanza sasa kuliwekea misingi na kuliimarisha. Sasa kwa sababu masoko haya ya mitaji ni masoko ambayo yamefungamana sana kimataifa na duniani. Kwa hiyo dunia nzima inapenda kujiridhisha kwamba kazi hizi za kuandaa hii miradi, kazi hizi za kupitisha hii miradi, kazi za kusimamia zinafanywa na wataalamu wenye sifa na waliobobea, ili hata watu ambao wako mataifa mengine wangependa kujiridhisha kwamba utaalamu wa Tanzania ukoje. Kwa hiyo sasa tulichofanya leo ni kutoa muda kuzindua, lakini pia tumetoa muda huo tulioutaja kwamba wataalamu hawa waweze kujisajili na kupata mafunzo haya, na kama ulivyosema muda umetolewa mpaka mwezi Julai. Kwa hiyo upo muda wa kutosha sana. Kwa hiyo wataalamu bado tunawahitaji, kwa sababu tungependa kutoa hati fungani nyingi zaidi, lakini pia tungependa kutoa bidhaa nyingi nyingine ambazo zinaweza kutolewa na masoko ya mitaji na dhamana.
To have been invited to come along here today and to arrive in Nairobi and to be so warmly welcomed by everybody here. I've been to Tanzania many times. I find the hospitality amazing. It's such a warm, hospitable, friendly place for British people. Yeah, so really delighted to have been asked to participate. And representing the CISI, we are delighted to be involved in supporting continual professional development of professionals who work within the financial sector system.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.